Naam, Julai 28, 2025. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa pa Icon TV. Nipo na katibu mwenezi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kwa upande wa Zanzibar, anaitwa Hamisi Mbeto. Amekubali kukaa na sisi kwenye exclusive interview na tuna mengi mazuri pia tunakwenda kuzungumza naye. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum.
Naendeleaje?
Safi tu, naona jina zuri Icon.
Tumefurahi kukuona.
Na mimi furahi pia kukutana na nyie.
Hapo kabla hujaenda mbali, niambie, unaposikia wapinzani wanazungumza kusema kwamba Dr. Mwinyi huko sio kwao, amezaliwa kama hivyo unaozungumza hapo, anasema kwamba amezaliwa Mkuranga. Nyinyi mnachukuliaje?
Kwanza Dr. Mwinyi hajazaliwa Mkuranga. Dr. Mwinyi kazaliwa pale Makadara, ndo kwao. Sawa.
Wanasema sio
wanasema ni hivi. Unajua historia ya Zanzibar ina historia kubwa sana. Na historia ya Zanzibar iko mbali sana kuliko huko Tanganyika. Niliwa siku moja alinitembelea Profesa Mwakyembe ofisini kwangu. Alikuwa anaandaa kitabu kuhusu Mwenge wa Uhuru tangu ulipotoka huko mpaka ukakabidhiwa Umoja wa Vijana. Ulipokuwa Umoja wa Vijana mpaka sasa hivi umekabidhiwa Wizara ya Vijana, Maendeleo na Makazi. Sasa tulikuwa tunazungumza. Nikamwambia Zanzibar imeanza kutambulika kwenye historia duniani kama ni taifa moja lenye nguvu tangu karne ya 3 walipoanza kuja Washihiri hawa. Baadaye akaja kutoka watu Wajemi, wa Shirazi. Baadaye wakaja Waarabu Omani. Wakaja wakaanza wakaja Wareno. Wareno wametawala zaidi ya miaka 200. Sawa, wakaja Waarabu wametawala zaidi ya miaka 200. Ukiangalia historia ya Tanganyika, Tanganyika almost muda wote tumetawaliwa wenyewe kwa wenyewe, tuna tamila za kijadi zile. Chifu Mkwawa, Chifu Burito Nyerere wenyewe. Tanganyika imetawaliwa kwanza mwaka 1800 tu walipokuja Wajerumani, ndio historia inazungumza. Lakini Zanzibar imepita kwenye mikono ya mataifa mbalimbali. Kwa maana hiyo Zanzibar is a cosmopolitan, kama kisiwa. Watu wanatoka bara wanahamia kwa shughuli mbalimbali. Zanzibar kuna Wachina, Wazanzibar wametoka China. Ukiangalia ile Masun Wind wametoka India, wametoka Arabuni, Oman, pale tuko mchanganyiko watu na wengine tumetokea huku pwani ya Afrika Mashariki ya bara. Mzee Mwinyi kweli alikuja Zanzibar mdogo sana, kuja kuletwa kusomesha elimu ya dini. Baba yake Mzee Mwinyi alikuwa na rafiki yake kule Mangapwani, akamkabidhi akasoma. Lakini mama yake Mzee Mwinyi, yani sorry, baba, yani mama yake Dr. Mwinyi rais huyu, Mama Siti, mzaliwa wa Zanzibar, babu yake mzazi wa mzaa mama, na kwao kule Bumbwini na Mangapwani. Utasoma vipi? Si Mzanzibar. Yeye mwenyewe Rais Mwinyi kazaliwa pale Makadara, lakini baadaye mkumbuke kwamba babake Mzee Mwinyi alipitia safari ndefu ya uongozi, alikuwa balozi Misri, ikabidi anahama na watoto Shabamu, akaja kuwa waziri huku wa mambo ya ndani kabla hata hajawa rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa kama maisha ya Dr. Mwinyi ni kuhama hama kutokana na nafasi anazopewa baba yake za kiutumishi kwenye taifa. Sawa? Wakachukulia hayo maneno. Kwa maana mtu anafilisika wakati Mzanzibari yoyote, mtu ambaye aliyezaliwa Zanzibar, Dr. Mwinyi kazaliwa Zanzibar, lakini mzazi wake mmoja kazaliwa Zanzibar, mama yake. Lakini unapomsema huyo baba yake mwenyewe Dr. Mwinyi kishakuwa rais wa Zanzibar. Sasa kwa maana ni hoja ambazo dhaifu, hazina maana. Watu wanataka kusikia Mwinyi anafanya haya, Mwinyi anajenga viwanja 17 vya michezo, ikiwemo uwanja mkubwa wenye kuchukua watu zaidi ya 40,000. Wewe utafanya nini? Hawana. Unapowasikia wizi nini, hawana hoja. Sasa Wazanzibari washachoka huko, siasa za kudoboana hazipo, kisha kufa nazo Seif Sharif Hamad. Watu wanataka kuona maendeleo ambayo wewe sasa kama mgombea urais ukipata utafanya nini? Sikiliza interview, mikutano yote ya hadhara wanamsema rais ufisadi, wewe nchi ufisadi inajengwa kama vile nani alishuhudia Zanzibar inajengwa kwa awamu zote ukiacha Mzee Karume kama wakati wa Mwinyi? Kile unachokijua wewe cha maana kipo Zanzibar kinajengwa. Sasa nachosema kama mwenezi na zamana za kampeni, kwa maana hiyo nikwambie kwamba Rais Mwinyi amekirahisishia kazi Chama cha Mapinduzi kupata ushindi. Chuki za binadamu zipo, hawezi kukupenda wote. Wengine vile unaperform, unapofanya kazi, hata mimi mwenezi unaona kuna wengine wenzangu, viongozi wenzangu hawanipendi kwa sababu walitarajia niwe dhaifu, sina uwezo, waseme tumesema ule hafai. Lakini mnapoona nafanya vizuri, of course maadui zangu watanuna, watatengeneza maneno tu. Lakini watu wanapima kutokana na kazi, efficiency ya kazi na uwezo na maendeleo yaliyokuwepo Zanzibar.